Kingatiba ya ugonjwa wa matende na mabusha kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam kama ambavyo tumeelezwa kwamba inatarajiwa kufanyika kwenye manispaa zetu tatu au halmashauri zetu tatu, sio manispaa tatu, halmashauri tatu, kwa maana ya jiji la Dar es Salaam, halmashauri ya manispaa ya Temeke na Kinondoni. Joketi, Kinondoni bado manispaa. Tunaelezwa kwamba ugonjwa huu umekuwa ni tatizo zaidi hasa kwa wananchi wanaoishi kwenye mazingira ambayo yana miundombinu duni, lakini pia wananchi wa kipato cha chini wakumba sana magonjwa haya, na magonjwa haya yanapotokea kwa kiasi kikubwa yanaweza yakaleta hali ya ulemavu au kumpunguzia mwananchi uwezo wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi wetu ili waweze kushiriki kwenye zoezi hili la kinga tiba. Sasa unaweza ukajikuta umechanganya kidogo, umesema chanjo, lakini hii inaitwa kinga tiba. Chanjo na kinga tiba ni vitu viwili tofauti. Kwenye chanjo tiba kama una vimelea tunatibu hapo hapo. Alafu wakati huo huo kama hauna tuna kinga. Lakini kwenye chanjo maana yake tuna dili na mtu ambaye bado hajapata, si ndio? Ili kumkinga. Kwa hiyo zoezi hili la kinga tiba linafanyika ni baada ya kufanya tafiti na kuona kwamba bado kulikuwa kunaonekana kuna viashiria vya magonjwa haya. Kwa sisi kama viongozi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunaihamasisha jamii ili tuweze kupambana kisawasawa kwa magonjwa haya ambayo yameelezwa yalikuwa hayapewi kipaumbele. Na tunaishukuru Wizara ya Afya kwamba imekuwa kila mara kwa kushirikiana pia na wadau mbalimbali. Kumbuka pia ni mwaka jana au mwaka juzi tulimeza pia dawa, nafikiri mnazi mmoja mnakumbuka, nafikiri kama sio 2018. 2018 zoezi hili pia lilifanyika. Kwa na mwaka huu pia linafanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi wakimeza, manake uwezekano wa wananchi kuambukizwa na magonjwa au vimelea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine inapungua au inaisha kabisa. Na mwisho wa siku tunaweza kujikuta kwamba mkoa au wananchi wetu kwa kiasi kikubwa wanakuwa wamechanjwa. Katika zoezi la mwaka huu tunatarajia kuchanja watu 4,521,837 kutoka katika manispaa za Kinondoni, Temeke na jiji la Dar es Salaam ambao wanatarajiwa kupatiwa hizo kinga tiba ya minyoo ya tumbo, matende na mabusha. Na katika zoezi hili kwamba walengwa ambao tunatarajia kwamba wataenda kupata hii kinga tiba ni watu wote wenye umri kuanzia miaka 5 na kuendelea. Kwa hiyo zoezi hili linaenda kugusa pia wanafunzi au watoto wetu ama wadogo zetu walioko mashuleni, nafikiri ni watoto wetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.